Maneno gani ambayo Allah aliwaambia malaika? Aliwaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, yani inni khaliqun fil ardi wa mutakhidhu fiha khalifatan yakhlufuni fi tanfidhi ahkami fiha. Allah aliwakusanya malaika akawaambia hivi, mimi ninaumba kiumbe, inni khaliqun fil ardi, mimi ninaumba kiumbe katika ile ardhi, wa mutakhidhu fiha khalifatan, na kiumbe huyo nitamfanya awe khalifa wangu katika ile ardhi. Yakhlufuni fi tanfidhi ahkami, atachukua nafasi pale ardhini ya kuzipitisha na kuzisimamia hukumu zangu. Yani ninamweka kiumbe ambaye kuna mpango mzima nitampangia, yeye ndo awe mtekelezaji wa huo mpango, atapitisha hukumu zangu katika ile ardhi. Wa huwa Adamun, na kiumbe wenyewe alikuwa ni Adamu alayhi salam. Au qauman yakhlufu ba'dhuhum ba'da, au maana nyingine ya neno khalifatan, ninaumba kiumbe ambaye baada ya kuzaliana na wakaongezeka wakawa wengi, makhalifa wangu hawa watakuwa wanapishana, wanakuja wengine wanatekeleza majukumu yao, wakimaliza wanaondoka, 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 na wanakuja wengine wanaokuja. Kwa hiyo wengine wanazaliwa, wengine wanafariki. Kila mmoja anayekuja hapa anakuja kwa muda wake maalum, ukisha muda wake aliopangiwa anaondoka, na njia ya kuondokea hapa ni kifo. Kwa hiyo khalifatan bimaana qauman, akhluqu qauman yakhlufu ba'dhuhum ba'da, ninaumba watu viumbe ambao watakuwa wanaliviana, wengine wanaondoka, wengine wanakuja. Karnan baada karni, karine baada ya karine, muda mrefu utakuwa, lakini sio kwamba muda wote huu anaishi mtu. Anakuja mtu kwa muda wake, ukimalizika anaondoka, mwingine anazaliwa, mwingine anafariki. Wajilan baada jilin, na generation baada ya generation, kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo wasifu wa huyo kiumbe ambaye hajakuwepo bado, walipewa malaika wakaambiwa ni maamuzi ya Allah, sio anataka ushauri. Aliposema inni ja'ilun, bimaana ile jambo mimi nimeshalijalia, nimeshaamua iwe hivyo, hakuwa anawataka ushauri. Qalu, wakasema malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha, unajalia katika ile ardhi kiumbe atakayefanya ufisadi kule. Yani qalu ala sabili taajubi walisti'lami, walizungumza malaika sio kulaumu, ala sabili taajubi, walizungumza kwa njia ya kushangaa, kuvutiwa na maamuzi mapya ya Allah, kaamua aweke kiumbe mwingine mpya. Walisti'lami, na ilikuwa ni suala la kutaka elimu, wafahamu zaidi undani wa hayo maamuzi ya Allah. Kaifa tastakhlifu haulai, wakahoji malaika wakamuuliza Allah, utawawekaje makhalifa hawa, viumbe hawa wapya, uwape nafasi hii ya ukhalifa ardhini? Wa fihim man yufsidu fil ardi bil maasi, hali ya kuwa miongoni mwa hao viumbe utakaowaweka watakuwepo wengine watakaofanya ufisadi katika ile ardhi kwa kufanya maasi. Una malengo yako, utawapa maagizo yako, utawapa mambo yako. Kuna wengine hawatukubaliana na wewe, watayapinga, watakuasi. Wayasfiku dimaa, na watafanya umwagaji damu, yani yariqu dimaa. Kutakuwa na kizazi cha hao utakaowaweka, Watafanya makosa ya umwagaji wa damu. Bilbaghi wal-i'tida, kwa sababu ya magomvi na kufanyiana uadui, chuki baina yao, watagombana na mpaka watapigana wamwagane damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, viumbe watakaofanya hivyo unawaweka katika ardhi ile, hali ya kuwa sisi tunakusabihi na kukuhimidia. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, sisi tunalitakasa jina lako, tunaitakasa dhati yako na tunakuhimidia. Yani nunazihuka amma la yaliqu bika, sisi tunakutakasa na sifa usizofanana nazo. Mutalabisina bihamdika, yani kama tumevaa sifa ya kukuhimidia Mola wetu. Kama kuna ya kufanywa, si utupe tu maagizo sisi tuyafanye katika ile ardhi, kuliko kuweka viumbe ambao watakwenda kufanya ufisadi na umwagaji wa damu. Wanukadisu laka, na sisi tunakutakasa, hatukusifii sifa usiofanana nayo. Yani nuadhimu amraka, sisi tunakutukuza. Wanutahiru dhikraka, tunalitaharisha jina lako au utajo wako, tunakutakasa. Mimma nasabahu ilaika almulhiduna, sisi malaika wote tunalitakasa jina lako kutokana na yale ambayo wanayanasibisha kwako wapinzani wako, watu wanaokupinga. Na kabla ya binadamu, kihistoria tunaambiwa waliishi hapa duniani katika ardhi majini. Majini ndo wakafanya haya ambayo malaika wanayajua ya ufisadi na umwagaji wa damu na maasi. Allah anaagiza mambo, viumbe wanayakataa, hawayatekelezi maagizo. Allah anakataza, viumbe wanafanya lililokatazwa kwa sababu wanalipenda na inawezekana kufanywa. Sasa wakasema, kwa nini wawekwe viumbe ambao hawasharifiki na sisi tupo tunakusabihi na kukuhimidia, tunakutakasa na kukutii? Qala, Allah akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua msiyoyajua. Kama elimu yenu imekufikisheni kujua hayo, mimi ninayajua mengine ambayo hamuyajui. Ai, maana yake anakusudia Allah kuwaambia malaika, inni a'lamu min almasalihi, mimi ninayafahamu katika maslahi ya huyo kiumbe ninayetaka kumweka kule. Ma huwa khafiyun ankum, maslahi ambayo nyinyi hamuyajui, yamefichikana kwenye elimu zenu na ufahamu wenu. Mnayoyafahamu ni hayo machache, mimi ninayajua mengi ambayo hamuyajui. Waliya hikmatun fi khalqi alkhalifa, au waliya hikmatun fi khalqi alkhaliqa la ta'lamunaha, na mimi Mola wenu ninayo hikma maalumu ya kumuumba kiumbe ambaye hamumjui. Nafanya hivyo kwa hikma, nyinyi hamfahamu hikma ya kufanya hivyo mimi. Kwa hiyo Allah alishalipitisha ile suala, akamuumba Adam, wakamuona malaika kiumbe mpya, hafanani na viumbe ambao waliumbwa kabla yake. Waallama Adama al-asmaa kullaha, Allah baada ya kumuumba huyo kiumbe ambaye ndo Adam, akamsomesha, akampa elimu Adam ya majina yote, asmaa almusammayati kullaha. Allah alimpa elimu Adam ya kujua majina ya vitu vyote ambavyo vinaitwa majina. Kwa viumbe waliopewa akili, naming, kuvipa vitu majina inawasaidia kuvitambua na kuvitawalia hivyo vitu.
Hichi ni nini, hichi ni nini, hichi ni nini, hichi ni nini. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, allamahu isma kulli shay'in, Allah baada ya kumuumba Adam alimuelimisha jina la kila kitu, hata alqis'ata almughrifa, mpaka vitu vidogo vidogo vilivyosarifiwa kutokana na vitu vinavyotambulikana. Yaani unaweza ukapewa kijiko wakati hujapata kukiona kijiko cha kulia chakula, utajua hiki kijiko kimetengenezwa kwa plastic. Hichi kitu kimetengenezwa kutokana na plastic, au kimetengenezwa kutokana na bati, au kimetengenezwa kutokana na chuma, kwa sababu chuma unakijua. Lakini kitu kilichosarifiwa kutokana na chuma ambacho wewe hujakiona, mpaka umuulize musarrif aliyekitengeneza, hichi ndo nini na una maana gani kukitengeneza hichi, kina kazi gani, kina faida gani, umekusudia nini? Kwa hiyo ulimwengu ulishaumbwa zamani kwa miaka mingi, na malaika walikuwepo na viumbe wengine walikuwepo. Adamu akawa ndo kiumbe mpya wa mwisho, ndo keshaumbwa sasa hivi, yupo mbele ya malaika. Lakini malaika wakasarifiwa vitu ambavyo hawajapata kuviona pia, kama ambavyo Adam hawajapata kumuona. Hivyo vitu sasa ndo wakawekewa mbele yao, wakaambiwa wataje majina yake. Tajeni majina ya hivi vitu. Kaumba Allah vitu, kawawekea hivyo vitu malaika, vimesarifiwa kutokana na vitu maarufu. Miti ipo tangu zamani na malaika wanajua ardhini miti ipo, lakini wakiletewa vitu vilivyosarifiwa kutokana na mti, kutokana na mbao, itakuwa kazi ngumu kuvitambua. Mawe yapo, wanajua ardhini kuna mawe, lakini kama wataletewa kitu kilichosarifiwa kutokana na jiwe, kwao itakuwa ni vigumu kukitambua hili jiwe. Lakini hichi kilichosarifiwa kutokana na jiwe ni kitu gani? Kina kazi gani? Hicho ndo ilikuwa kazi ngumu kujua. Yaani hata tuseme ni mkeka uliofanywa kwa ukili, si wanajua miti ipo, makuti yake ndio yalifanywa chane, yakasukwa mikeka, yakasukwa ile kili, zikafumwa pamoja, ukatengenezwa mkeka au jamvi. Sasa wanaweza kujua haya ni majani ya mti fulani, lakini hichi kilichosarifiwa hapa kitu gani? Kwa hiyo ni vitu vilivyosarifiwa kutokana na material ambazo walikuwa wanazifahamu, wakawekewa. Thumma aradahum ala almalaika, alafu Allah hivyo vitu ndo akaviweka mbele ya malaika. Yani arada almusammayati, Allah aliviweka mbele ya malaika vitu ambavyo vina majina yake. Ili uvitambue lazima uviite majina. Ala almakhluqati arada almusammayati, Allah aliviweka vitu ambavyo vina majina, vinapaswa viitwe majina. Hichi nini? Ukitaja jina lake kitambulike kwa jina hilo. Vitu hivyo Allah akaviweka ala almalaikati, akaviweka mbele ya malaika. Wasaalahum ala sabili tabkiti, Allah akawauliza kwa njia ya kuwakata tamaa, kwa njia ya kuwaambia kwamba nyinyi hamjui kama nilivyokuambieni, ninayoyajua mimi nyinyi hamyajui. Ithibiti kwa vitendo kwamba kweli kuna mambo hawayajui wao, sio kila kitu wanajua. Faqala, alipoviweka Allah vile vitu akasema kuwaambia malaika, ambiuni biasmai haulai, ay akhbiruni, nijulisheni, biasmai haulai, nijulisheni, biasmai hadhihi almakhluqati allati tarawunaha, niambieni majina ya hivi vilivyosarifiwa munavyoviona hapa mbele yenu. Niambieni majina ya hivi vitu vilivyopo hapa mbele yenu munavyoviona.
In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli. In kuntum sadiqina fi zamikum annakum ahaqqu bil khilafati mimman istakhlaftuhu, kama ni kweli mnavyodai kwenye yale maneno ambayo hawakuyatamka. Allah kaambia wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, ninayajua mulioyadhihirisha, mulioyatamka, na ninayajua ambayo yako katika nafsi zenu hamkuyatamka. Sasa kama mlikusudia antum ahaqu bil khilafati, nyinyi ndo mnastahiki zaidi kupewa hiyo khilafa, mimman istakhlaftuhu, kuliko yule niliyempa hiyo nafasi. Huu msema atafanya uharibifu, ufisadi, umwagaji damu. Kama mlikuwa mna maana, kama kuna majukumu, kama kuna kazi, situpe sisi tukafanye vizuri. Kama nyinyi ndo mnastahiki ukhalifa wa ardhini kuliko huyu niliyempa hiyo nafasi, basi nambieni majina ya hivi vitu hapa mbele yenu, maana hivi ndo vitu vya ardhini. Bila shaka wangeyajua majina ya hivyo vitu, wakajua na kazi zake, ingelikuwa kweli wanastahiki kuja kuchukua hiyo nafasi ya ukhalifa. Wakapewa mtihani huo, ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, nambieni majina ya hivi vitu kama nyinyi ni wa kweli. Sadiqina fima in kuntum sadiqina fi zamikum, ikiwa nyinyi ni wa kweli kwenye hichi mnachodai, annakum ahaqu bil khilafati mimman istakhlaftuhu, nyinyi mnastahiki ukhalifa kuliko huyu niliyemteua kuwa na idara hiyo au kazi hiyo ya ukhalifa. Walhasilu anna Allah ta'ala azhara fadla Adama lilmalaika. Anasema alhasil, uhalisia wa hii tukio, anna Allah ta'ala, ni kwamba Allah mtukufu azhara fadla Adama lilmalaikati, alidhihirisha hapa kwa vitendo fadhila ya Adam, ubora wa Adam juu ya malaika, bitaalimihi ma lam taalamuhu almalaikatu, kwa kumwelimisha Adam mambo ambayo malaika walikuwa hawayajui. Kwa hiyo kwenye anga hizi za hii ardhi, mahala hapa anayestahiki zaidi ni huyo anayejua kuyatawalia mazingira yake. Nyinyi malaika hamuwezi kuyatawalia mazingira ya ardhi kuliko huyu. Huyu anastahiki zaidi hicho nilichomuumbia kuliko nyinyi. Kwa hiyo akapewa Adam elimu ambayo malaika hawakuwa nayo, kuonyesha fadhila zake na malengo ya hapa alipokusudiwa kuletwa huyo Adam kiumbe mpya. Wa khassahu bil ma'rifati tammati dunahum, Allah amempa makhsusi Adam elimu iliyotimia, maarifa yaliyokamilika, maarifa ambayo malaika hawakuwa nayo, hawakupewa. Min maarifati al-asma'i wal ashyai, alipewa elimu ya kujua majina na vitu, hichi ni nini na kina kazi gani. Wal ajnasi, na jinsi ya viumbe mbalimbali. Wal lughati, na lugha, mawasiliano baina ya mtu na mtu. Walihadha atarafu bil ajzi wal qusuri. Baada ya mtihani huu uliofanywa baina ya Adam na malaika, i'tarafu, wakakiri malaika bil ajzi, kwamba wao kwenye mtihani huu wameshindwa, na kweli wana mapungufu kidogo upande huu, wamezidiwa maarifa na Adam alayhi salam. Wana yao ya ulimwengu wao malaika wanayajua zaidi kuliko Adam, lakini kwa mnasaba wa lengo la kufanywa huyu ndo khalifa wa ardhi, mazingira ya ardhi, huyu ndo mhusika zaidi kuliko malaika. Qalu, malaika waliposhindwa kutaja majina ya vile vitu, wakasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, umetakasika Mola wetu, hatuna elimu sisi ila ya kile ambacho umetuelimisha. Nunazihuka ya Allah, tunakutakasa ewe Allah, ani naqsi, Umeepukana na mapungufu, huna kasoro yoyote, umetimia. Wa nahnu la ilma lana, na tunakiri sisi kuwa hatuna elimu, hatujui jambo, illa ma allamtana, ila lile ulilotuelimisha. Uliotuelimisha tunayajua, tumeyahifadhi. Haya mapya kwetu hatuna elimu nayo. La ilma lana illa ma allamtana iyahu, sisi hatuna elimu ila ya yale mambo uliotuelimisha tu. Wakakiri malaika. Innaka antal alimul hakim, innaka antal alimul hakim. Ai, maana yake anta alladhi la takhfa alayhi khafia, wewe ndiye ambaye hakuna kinachofichikana kwako ukawa hukielewi, unajua kila kitu. Alhakimu alladhi, na wewe ni hakimu ambaye la yafalu illa ma taktadhihi alhikma, hufanyi jambo isipokuwa kwa hikma maalum. Kwa hiyo kuna hikma ya wewe kufanya maamuzi haya, hatuwezi kuona ndani katika hikma hiyo. Kwa hiyo wakamtakasa, wakamwachia mambo yake kama alivyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Adam ni kiumbe anakula na kunywa, malaika hawali wala hawanywi. Na kwa sababu Adam ni kiumbe anayehitajia chakula, ardhini ndo mahala muafaka zaidi kwa kukaa kiumbe ambaye anahitajia chakula. Malaika wao hawali chakula. Binadamu anahitaji shelter, mahala pa kujihifadhi, lazima awe na nyumba. Malaika wao hawajengi kama tunavyojenga sisi, alimradi mengi tu. Binadamu anazaliana, kwa hiyo kuna jinsia mbili ya wanaume na wanawake. Malaika hawazaliani, Allah anawaumba tu, anapotaka kuumba anaumba. Kwa hiyo mazingira ya pahala kuzaliana ardhini, muhusika mkuu ni Adam. Na mambo mengi kama hayo akawaambia, mimi ninayajua msiyoyajua. Na baada ya mtihani wakakiri wenyewe malaika kwa kusema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, umetakasika Mola wetu, sisi hatujui ila ulilotuelimisha tu, na wewe ndiye mwenye ilmu ya kujua kila kitu na unafanya kila unalolifanya kwa hikma maalum. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya Adamu ambiuhum biasmaihim, ewe Adam, hebu waambie hawa malaika majina ya hivyo vitu. Vitu vipo bado, malaika wapo, wameambiwa wavitaje majina, hata majina hawavijui. Akaambiwa Adam, ya Adamu ambiuhum biasmaihim, ewe Adam waambie malaika majina ya hivi vitu. Yani alimhum bil asma'i allati ajizu an ilmiha. Adam, hebu waambie malaika majina ya vitu ambavyo wameshindwa kuvijua. Hebu wewe waambie majina yao. Adam kaumbwa, yuko pale, wao wanamuona, hawajui kasomeshwa saa ngapi, kasomeshwa vipi. Anaambiwa Adam, waambie majina ya hivi vitu, waambie majina ambao wameshindwa majina ya vitu ambao wameshindwa kuvitambua. Waatarafu bitakasuri himamihim an bulughi martabatiha, na wenyewe hao malaika baada ya kuulizwa wamekiri mapungufu yao na wamekiri kushindwa kufikia makusudio ya hichi ambacho wametahiniwa kwacho. Hebu wewe Adam sasa waambie haya majina yake. Adam akawaambia majina ya hivyo vitu. Falamma ambaahum biasmaihim, alipokwisha kuwaambia majina ya hivyo vitu, yani sasa akawaambia hichi ni kitu fulani kinatumika kwa kazi fulani. Tukisipiga mifano sio iliyozungumzwa kwamba huu ni mlango, japo malaika wanajua kitu hichi kimetengenezwa kwa mbao, hizi mbao zinatokana na mti, Lakini hichi kilichosarifiwa hapa ni nini? Ambia huu ni mlango unatumika katika majengo. Kushajenga jengo kuna sehemu maalumu zinatengenezwa za kuingilia ndani na kutokea, ndo zinawekwa hii milango kwa mfano. Na hili ni dirisha, hili linawekwa katika sehemu za nyumba ili ukishafunga milango yako basi humu muwe na uwazi wa kupitishia hewa ndani. Hili dirisha linakaa kwenye viwambaza ubavuni kwa nyumba. Mifano natoa. Hii itakuwa ni sindano, japokuwa malaika wameona kitu kimetengenezwa, watajua hichi ni chuma, lakini chuma kimetengenezwa, kitu hiki kina ncha. Waliambiwa tajeni jina lake, hawakijui. Sasa yeye awaambie hii ni sindano, itatumika hii kushonea nguo. Kwa mfano kama huo. Hiki ni chungu, hata kama wanajua huu ni udongo umesarifiwa, lakini umetengenezwa chungu cha kupikia. Sababu malaika hawapiki na hicho kitu hawajapata kukiona kwenye matumizi, ni kigeni kwao. Lakini Adamu akamwambia hiki ni chungu, kitatumika kupikia chakula. Mifano iko kama hivyo. Kwa hiyo falamma ambaahum biasmaihim, Adam alipokamilisha kazi ya kuwaambia majina ya hivyo vitu malaika, falamma akhbarahum bikulli alashya, alipokusha kuwajulisha vitu vyote vilivyoko pale, wasamma kulla shay'in bismihi, na alifanya kazi Adam ya kukiita kila kitu kilichokuwekwa hapo kwa jina lake. Hichi kinaitwa kitu fulani na kina kazi fulani. Wa dhakara hikmata allati khuliqa laha, kawatajia jina la kitu halafu akawaambia na hikma ya makusudio ya kuumbwa hicho kitu. Hichi ni kitu fulani kimeumbwa kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya kazi fulani, matumizi yake ni matumizi fulani. Kwa hiyo akawa ni mwalimu anawafahamisha malaika hivyo vitu. Alipokamilisha kazi hiyo, qala, Allah ndo akawaambia malaika, alam aqul lakum, sikukwambieni mimi, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, nimekwambieni mimi ninajua yaliyofichikana mbinguni na ardhini. Yani qala ta'ala lilmalaikati, Allah aliwaambia malaika, alam unabbiukum bi anni a'lamu ma ghaba fi samawati wal ardi ankum, sikukwambieni nyinyi kwamba mimi najua yaliyofichikana mbinguni na ardhini kuliko nyinyi? Mnayajua machache, mimi najua kila kitu. Wa a'lamu ma tubduna, halafu Allah akawaambia malaika, na ninayajua yale maneno mlioyatamka waziwazi hadharani, mlioyadhihirisha. Ai, maana yake a'lamu ma tuzhiruna, nimeyafahamu maneno mliyoyatamka mukayadhihirisha. Wama kuntum taktumun, na ninajua mlioyaficha kwenye nafsi zenu ambayo hamkuyatamka. Wametamka baadhi ya maneno, lakini nyuma ya maneno waliyoyatamka kama kuna maana fulani walikuwa nayo hawakuisema. Allah akaambia, najua mlichosema na ambacho hamkusema, najua. Alamu ma tubduna, bimaana a'lamu ma tuzhirun wa ma kuntum taktumun wa a'lamu ma tusiruna min da'wakum anna Allaha la yakhluqu khalqan afdala minkum, na yajua mlioyaficha mukayafanya ni siri yenu ambayo mlikuwa mnadhania katika nafsi zenu, anna Allaha la yakhluqu khalqan, Allah hatoumba kiumbe afdala minkum, akawa ni mbora mtukufu kuliko nyinyi. Mlikuwa mnadhania hivyo kwamba Allah nyinyi ndo kakuumbeni viumbe wazuri zaidi, watukufu, wabora. Hataumba tena Allah kiumbe bora zaidi kuliko nyinyi.